Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Maandiko haya yanapatikana kwenye kitabu cha Luka 21 mstari wa 28. Lakini pia ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Ezekiel 37 mstari wa 21. Lakini kitabu cha Amosi 9 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na hili ni toleo la katika majadiliano ya ishara pamoja na dalili za kurudi kwake Bwana Yesu duniani kuchukua kanisa, na ni katika mpango maalum kabisa wa kuokoa kanisa takatifu, na maanisha wale wote ambao wameyatoa maisha yao kwa Yesu, wale wanaolishika neno lake. Na mpango huu utafanyika wakati wa dhiki kuu, kwa sababu umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 10, neno hilo linapatikana hapo. Wakati tunapoinua vichwa vyetu kutazama kurudi kwa Yesu, hatuwezi kukaa mbali na taifa teule. Lazima tutazame kila kinachoendelea katika taifa hilo. Mwenendo na matukio yanayoendelea ndani ya taifa hilo ni dalili tosha za kurudi kwa Yesu duniani. Bwana Mungu alimchagua Abraham kati ya jamaa zote za wanadamu waliokuwepo duniani kipindi hicho. Alimchagua, akaanza kuongea naye katika jinsi ya ajabu. Mungu alimwahidi kuwa atauzidisha uzao wake kama nyota za mbinguni. Kupitia Abraham taifa la Israeli likazaliwa, lakini kupitia taifa la Israeli wanadamu wanakombolewa kutoka kwenye utumwa wa shetani uliodumu kwa miaka elfu kadhaa, kuanzia wazazi wetu wa kwanza kabisa walipoanguka katika bustani ya Eden. Kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 4 mpaka 15 utakutana na hii habari. Mungu alianza kujitambulisha kwa wanadamu kupitia taifa la Israeli. Katika siku hizi za mwisho, taifa teule yani Israeli lina nafasi kubwa sana. Ishara nyingi pamoja na dalili za kurudi kwake mwana wa Mungu zitatokana na taifa hilo. Kuzaliwa upya kwa taifa hilo mwaka 1948, hii ni dalili mojawapo. Lakini Mungu anasema kwamba atawakusanya watu wake waliotawanyika duniani kote na hawatatawanyika tena. Kitabu cha Ezekiel 37:21, neno la Mungu linasema, ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, nitawatwaa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Natamani tupite kwenye maandiko ili tusiwe na maswali mengi kuhusiana na yanayoendelea sasa hivi kwenye taifa la Israeli. Majibu yote yanapatikana kwenye kitabu cha Biblia. Hata tukitazama kitabu cha Amosi 9 mstari wa 15, Biblia inasema, nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako. Israeli wamerudi katika nchi ya ahadi miaka 66 sasa. Hii ni dalili tosha kuwa Bwana yu tayari kukamilisha ahadi yake kulingana na unabii katika maandiko matakatifu. Vipi vita ambavyo vinapiganwa kila siku za mwisho dhidi ya Israeli, ikiwemo vita ya Israeli dhidi ya majirani zake, Zaburi 83 mstari wa 6 mpaka wa 8, vita ya Israeli dhidi ya Urusi pamoja na washirika wake, Ezekiel 38 mstari wa 8. Pia kumbuka vita vya mwisho kati ya mpinga Kristo pamoja na majeshi yake vitapiganwa katika nchi ya Israeli. Unanielewa vizuri? Wakati majeshi ya mpinga Kristo yakiwa yamejipanga dhidi ya taifa teule, Yesu atarudi kupigana mwenyewe na jeshi lake. Ufunuo 19 mstari wa 19 mpaka 21. Fuatilia vizuri haya maandiko ambayo nakutajia. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 19 mpaka wa 21. Tufahamu jambo la pili, historia ya Israeli kwa ukubwa kabisa. Sasa historia ya Israeli imeanza zaidi ya miaka kama 5000 iliyopita baada ya Mungu kujidhihirisha kwa Abraham katika Uru wa Wakaldayo, ambaye kwake alizaliwa Isaka. Isaka alimzaa Yakobo, ambaye kwake walizaliwa watoto wanaume 12, na hizo ndo kabila 12 za Israeli. Asili ya jina la Israeli ilianza kwa Yakobo. Yakobo mwana wa Isaka, Isaka mwana wa Abraham. Yakobo alipokuwa anarudi kutoka Padanaram, alifikia sehemu ambayo aliita baadaye Penuel, ambapo alilala hapo. Usiku alitokea mtu mmoja ambaye alipigana naye usiku kucha asimshinde. Ndipo yule mtu akamwambia Yakobo, jina lako utaitwa Israeli. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, basi jina lako utaitwa tena Yakobo, Ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Haya maandiko yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 27 mpaka 28. Tunaenda taratibu. Kumbe maana ya jina la Israeli ni umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Sio unanielewa vizuri. Maana ya Israeli, umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Sasa jumla ya watoto 13 waliozaliwa na Yakobo kutoka kwa wake wanne, ambapo watoto 12 ni watoto wa kiume ambao ndo kabila 12 za Israeli. Watoto wa Yakobo ni Ruben, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni pamoja na Dina waliozaliwa na Lea. Lakini Gadi na Asheri walizaliwa na Zilpa mjakazi wa Lea. Dani na Naftali walizaliwa na Bilha ambaye ni mjakazi wa Raheli, na Yusufu pamoja na Benyamini walizaliwa na Raheli. Kwenye kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 24 mpaka 35 unapata historia kamili kabisa ya hivi vizazi. Israeli pamoja na watoto wake walienda Misri. Hii ni baada ya njaa kali kuikumba dunia nzima wakati ule. Kumbuka kuwa wakati huo Yusufu alikuwa mtu wa pili kwa mamlaka chini ya Farao mtawala wa nchi ya Misri, baada ya kuwa ameuzwa na ndugu zake. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 37 ina maelezo kamili. Wana wa Israeli waliishi Misri kwa miaka mingi sana na waliongezeka sana. Aliibuka Farao ambaye hakumtambua Yusufu, akawafanya wana wa Israeli kuwa watumwa na akaamuru kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kwao auawe, kwa hofu ya kwamba Waisraeli wangeweza kuongezeka sana na kuichukua nchi ya Misri. Kutoka 1:8 mpaka 9. Sasa wana wa Israeli walikaa utumwani Misri kwa muda kama wa miaka 430, na ndipo Bwana Mungu aliposikia kilio chao pamoja na ahadi ambayo alimwahidia Abrahamu mwenyewe na kuwatoa Misri kupitia kwa mtumishi wake Musa. Musa aliwaongoza wana wa Israeli ambao ni kabila 12 za Israeli kuelekea katika nchi ya ahadi, nchi aliyowaahidi babu zao Abraham, Isaka pamoja na Yakobo. Hii ilikuwa inaitwa nchi ya Kanaani, yani Israeli ya sasa. Sasa Waisraeli walilazimika kusafiri miaka 40 jangwani. Hii ni kabla ya kufika nchi ya ahadi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ya kutofuata sheria za Bwana Mungu. Kizazi kilichotoka Misri ikiwa ni pamoja na Musa hawakuweza kufika nchi ya ahadi. Kiongozi mpya ambaye ni Yoshua ndiye aliyewaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, yani Kanaani. Sasa wana wa Israeli kama walivyokuwa wanadamu wengine, pamoja na matendo makuu ya Mungu yaliyoonekana mbele yao mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na Mungu kuwavusha katika bahari ya Shamu, waliziacha sheria na maagizo ya Bwana kwa kuabudu miungu ya wageni ambayo waliikuta katika nchi hiyo ya ahadi. Sasa kila mara walipomwasi Bwana, yeye aliwatia mikononi mwa maadui zao na walishindwa vita, na wakati mwingine walichukuliwa utumwani kabisa. Ulipofika muda wa majira yale ambapo Bwana Mungu aliamua kuwakomboa Israeli pamoja na wanadamu wote, si katika utumwa wa kisiasa, bali katika utumwa wa shetani, alimtuma duniani mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaambiwa hivyo kwenye Yohana 3:16. Huu ni moja kati ya mstari ambao na uhakika watu wengi sana tunaofahamu. Neno la Mungu linasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asiyemwamini mwana pekee wa Mungu atapotea, kwa kuwa yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yaani mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Yohana 14 mstari wa 6. Sasa manabii wa zamani hizo walitabiri ujio wa Bwana Yesu miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwake. Nabii Isaya, tukianza naye, alitabiri kwa kusema kwamba kwa maana Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emanueli. Isaya 7 mstari wa 14. Mungu anasema kwa kupitia kinywa cha nabii Mika. Neno la Mungu linasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo wa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hii ni Mika 5 mstari wa 2. Unaweza ukafungua kitabu chako cha Biblia ukafuatilia vizuri. Bwana Yesu alizaliwa na kuanza kufanya kazi miaka 30 baadaye. Kwa bahati mbaya, Waisraeli ambao Bwana Mungu aliwaletea mfalme, yani mkombozi, hawakumpokea wala hawakumuelewa, kwa sababu walitazamia mfalme anayekuja angekuwa mfalme wa vita kama walivyozoea, tena angetokea katika utumwa wa Warumi. Israeli kama taifa liliharibiwa na utawala wa Warumi mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa Yesu, ambapo hekalu la Yerusalemu lilibomolewa ili kutimiza unabii wa Yesu ambao aliutoa baada ya wanafunzi wake kumwonyesha hekalu la Yerusalemu jinsi lilivyojengwa kwa ustadi.
Asa Mathayo 24 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Sasa kuanzia hapo hakukuwa tena na taifa linalojulikana kama Israeli, kwa maana Waisraeli walitawanyika dunia nzima. Mwaka 1948 Waisraeli walijikusanya na kurudi katika nchi ya ahadi, yani ilipo Israeli ya sasa, ndipo taifa la Israeli likazaliwa, sawa sawa na maneno ya nabii Ezekieli 37 mstari wa 21, ambapo neno la Mungu linasema, ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, nitawatwaa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Tutazame jambo la tatu, Israeli katika nchi ya ahadi. Mungu alimwapia Abrahamu kuwa atampa nchi ya Kanaani pamoja na vizazi vyake. Abraham akapita katika nchi ile mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa Mamre na Wakaanani. Siku zile walikaa katika nchi hiyo. Sasa Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Vile vile Bwana Mungu akawapa nchi hiyo Yakobo, yani Israeli, pamoja na vizazi vyake. Mwanzo 35 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, na nchi hii niliyowapa Abraham na Isaka nitakupa wewe na uzao wako, baada yako nitawapa nchi hiyo. Wana wa Israeli walienda Misri nafsi 66 kwenye Mwanzo 46:26. Yakobo na wake zake, watoto wake pamoja na watoto wa watoto wake, yani wana wa Israeli, waliongezeka sana. Watu wa Misri wakawa na hofu kwamba Waisraeli wanaweza wakachukua nchi yao. Akainuka Farao ambaye hakumtambua Yusufu na hayo mambo makuu ambayo aliyafanya kwenye nchi ya Misri. Akaagiza wana wa Israeli watumikishwe kwa kazi ngumu. Vile vile akaamuru kwamba watoto wote wa kiume ambao watazaliwa kwa Waisraeli basi wauawe. Mungu akakumbuka agano lake ambalo aliliweka na Abraham, Isaka pamoja na Yakobo ya kwamba uzao wake atawapa nchi ya Kanaani. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo kwenye kitabu cha Kutoka 2:24. Mungu akawatoa wana wa Israeli Misri kwa mkono wenye nguvu kwa kumtumia mtumishi wake Musa ambaye alikulia nyumbani kwa Farao baada ya kuokolewa majini. Sasa Bwana Mungu aliwapitisha wana wa Israeli njia ndefu sana ya jangwani ili kuwajaribu, ambapo walitembea jangwani kama miaka 40 hivi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kizazi chote kilichotoka Misri hakikufika katika nchi ya ahadi, akiwemo Musa mwenyewe. Lakini Yoshua ndiye aliyepewa jukumu la kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, yani Kanaani. Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mahali ilipokuwa Kanaani ndo mahali lilipo taifa la Israeli kwa sasa na mamlaka ya Wapalestina. Mwaka 1948 Waisraeli walirudi katika nchi yao walioahidiwa na Bwana Mungu wa baba zao Abraham, Isaka pamoja na Yakobo ambaye ndo Israeli. Sasa nchi ya Kanaani kama inavyoelezwa kwenye Biblia inajumuisha maeneo ya zilizopo nchi za Lebanon, Israeli yenyewe, Palestina, magharibi mwa mto Jordan pamoja na kusini magharibi mwa Syria. Kama ulikuwa unafuatilia simulizi zangu zilizopita na historia za taifa la Israeli, utakuwa unanielewa ninachokizungumza mahali hapa. Kama haukufuatilia, basi unaweza ukarejea ili uweze kupata historia nzuri kabisa. Jambo la nne la kutazama, nataka tutazame vita vya siku za mwisho dhidi ya Israeli, ambapo wakati Bwana anampa Abrahamu nchi ya Kanaani, yani Israeli, kwamba angeishi yeye pamoja na uzao wake, inawezekana kabisa hakukuwa na watu wanaishi katika nchi hiyo. Waisraeli walikaa utumwani Misri kwa miaka 430. Tena walisafiri jangwani kwa miaka 40. Nchi ya Kanaani walioahidiwa tayari ilikuwa inaishi watu wa mataifa mbalimbali, na kati ya hao walikuwa wanaishi Wafilisti, Wahivi, Wayebusi, Wamidiani, Wamoabu pamoja na wengine wengi sana. Kuwataja hapa inaweza ikachukua muda. Sasa kwa msaada wa Bwana Mungu, wana wa Israeli waliwapiga wote, halafu wakawafukuza katika nchi ya ahadi na wakaishi humo. Kumbe wana wa Israeli walikulia katika vita, yani maisha yao ilikuwa ni vita kuanzia walipotoka Misri mpaka leo hii, ilikuwa ni mwendo wa vita tu. Wana wa Israeli walipigana vita vingi sana na wakashinda mara nyingi kwa mkono wa Mungu. Walipoasi sheria na maagizo ya Mungu na kuitumikia miungu ya wenyeji, basi Mungu aliwatia katika mikono ya maadui zao hata kuchukuliwa utumwani kama ilivyokuwa kwenye miaka ya 586, na hii ni kabla ya Kristo, mpaka 538 ambapo alichukuliwa utumwani Babeli chini ya mfalme Nebukadreza. Unamkumbuka huyu jamaa. Ikumbukwe kwamba kuanzia mwaka 70 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Waisraeli hawakuwa katika nchi yao, yani walikuwa wametawanyika nchi nzima.
Na hivyo wakiwa wametawanyika dunia nzima, makabila mengine waliingia na kuishi katika nchi yao, yani Israeli. Mwaka 1948 Waisraeli walirudi rasmi katika nchi yao. Wakati Waisraeli wanarudi kwenye nchi yao, walikuta kuna makabila kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaishi humo, na wengi wao walikuwa ni Waarabu, kama ilivyokuwa wakati wakitoka Misri, ambapo waliyakuta makabila, yani mataifa yanaishi katika nchi ya Israeli. Sasa ilibidi Waisraeli watumie nguvu kuweza kuwatoa na kuishi katika nchi ambayo walipewa na Mungu mwenyewe. Vita vilivyopiganwa kati ya Israeli pamoja na mataifa mbalimbali kuanzia mwaka 1948, nataka nikufahamishe chapchap kidogo. Mwaka 1947 mpaka 49, hii ilikuwa ni vita ya ukombozi, yani vita iliyokuwa mbaya sana kwa Israeli toka taifa lilipozaliwa upya. Israeli ilipigana na mataifa ya Misri, Jordan, Lebanon, Syria pamoja na Palestina. Lakini Israeli ilishinda huku ikipoteza maisha ya wananchi kama 6,000, huku zaidi ya watu 15,000 walijeruhiwa. Sasa kuna vita ya mwaka 1967. Ilikuwa ni vita ya siku 6. Vita hii ilikuwa kati ya Israeli dhidi ya majirani zake, yani mataifa ya Kiarabu ya Misri, Jordan, Syria, lakini Iraq pamoja na Saudi Arabia, bila kusahau Kuwait na Algeria. Wao walichangia wanajeshi. Israeli ilifanikiwa kupanua eneo lake, eneo la ukingo wa magharibi ukijumuisha Yerusalemu kutoka Jordan, milima ya Golani kutoka Syria, Sinai pamoja na Gaza kutoka Misri. Mwaka 1956 Israeli, Ufaransa na Uingereza ilivamia Misri kwa madhumuni ya kuchukua sehemu ya mfereji wa Suez, yani Suez Canal. Sasa Israeli pamoja na washirika wake walishinda. Mataifa ya Marekani na Urusi yakawalazimisha kurudisha eneo hilo waliloliteka. Mwaka 1973 vita kati ya Israeli dhidi ya Misri pamoja na Syria. Katika vita hii Syria na Misri waliivamia Israeli kwa lengo la kutaka kurudisha maeneo ambayo yalitekwa kwenye vita ya siku 6 ile ambayo ilifanyika mwaka 67 na kukumbusha. Sasa wavamizi walishindwa baada ya siku 20 za mapigano. Ilikuwa ni mapigano makali sana. Kumbuka kwamba migogoro pamoja na machafuko ya mara kwa mara ambayo yanaendelea kati ya Israeli pamoja na Wapalestina, kwa jicho la kimwili Israeli ni waonevu na wakatili sana kwa jicho la kimwili.